Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa majina naitwa Christina Mwaluko, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mtumishi wa Mungu niliyeamua kujitoa kikamilifu kabisa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nataka nishare na wewe kitu kimoja leo. Unajua ni kitu gani? Sasa usikae mbali na chaneli yangu ya Christina Mwaluko ambayo iko YouTube. Nataka nishare na wewe kitu kimoja kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa baraka, ni mwezi wenye neema. Kuna kitu nataka nikakiachie kwa ajili yako. Kuna neema nataka nikaiachilie kwa ajili yako. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Wema ni Akiba. Unajua faida ya wema wewe? Wema sio kwa mwanadamu tu, Mungu pia anahitaji wema wetu. Mungu pia anahitaji tujitoe kikamilifu kwa ajili ya kumtumikia yeye, ili hasira yake isiwake ndani yetu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 8 utakuta neno linasema. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 30 mstari wa 8 unakwambiaje? Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu. Yaani kumbe kuna baba zetu ambao walikuwa au wanazo shingo ngumu. Sasa sisi tunasihiwa au tunashauriwa na Mungu anatusihi kwamba tusiwe na roho ngumu kama baba zetu. Maana yake tujitoe kikamilifu kumtumikia yeye. Anakwambia lakini mjitoe kwa Bwana mkaingie katika patakatifu pake. Yaani kumbe tukijitoa kikamilifu kwa Bwana, tukiwa na wema kwa Bwana, kuna neema tunaenda kuipata, kuna patakatifu tunaenda kuparisi, kuna patakatifu tunaenda kuwekwa, tunakaa, tunatulia. Unaona Bwana? Ukiwa kwa Bwana ni raha sana. Ukimjua naye unayemtumikia ni raha sana. Ukijitoa kikamilifu kwa Bwana kuna neema.